Nimesomea certificate kwanza ya secretary and then nilikuwa nasomea certificate ya journalism ila sikuimaliza.
Okay. Oho. Kumbe ulikuwa unasoma journalism. Ungekuwa ndugu mtangazaji.
Anaelewa elewa kumbe kinachofanyika huko.
Ah, kumbe huyu ndugu mtangazaji.
Yani
Mhm.
Ah.
ilifika hatua ile kozi ya journalism kwanza nikaiweka pembeni, nyumbani wakawa hawajui, nikamalizia secretary and then nyumbani walikuwa wanajua naenda field ilikuwa ya journalism, lakini mimi nilivyotoka niliaga naenda field Zanzibar, lakini sikwenda field,
Mm. Okay. Okay. Utaenda kwa mchumba.
sikwenda kwa mchumba. Yeye naye kipindi hicho alikuwa anafanyia kazi Mbeya.
Mm.
Kwa hiyo tulichokifanya na yeye nyumbani alikuwa anaogopa nyumbani kwetu, akanipangia Zanzibar.
Okay. Okay. Okay.
Nyumbani wakijua niko field, hali ya hewa ya Zanzibar ikanishinda.
Mm. Okay.
Nikamwambia siwezi, akaja akanipangia Dar.
Mm.
Dar nikamdanganya mama nimefanya field huku kuna redio nimepata kazi. Nimepata kazi ila kama secretary, mshahara wao mzuri nimeupenda, mamangu akanipa kila la heri na baraka juu.
Okay. Na baraka juu.
Kwa hiyo nikawa zile pesa ninazotumiwa na save namtumia mama, mama akiwa anajua mimi nafanya kazi.
Mm. Unatangaza. Ah, uzuri hukumwambia ni mtangazaji.
Nilimwambia ni redioni ila nimepata kazi ya secretary kwa sababu mamangu alikuwa anajua kozi zote mbili nilienda kuzisomea.
Ah, ila secretary. Ah, okay. Okay.
Kwa
Okay. Mama atajua leo au alikuwa ashajua? Au yani baada ya hapa sasa ndo mama anaenda kujua.
mamangu anajua nina vyeti vyote viwili ila na cheti kimoja mpaka sasa hivi.
Kwa baada ya hapa ndo mama sasa anaenda kujua. Sasa kabla hajaona hii clip mama, kwani tusimpigie tu simu leo tu tumwambie tu. Tumwambie tu ukweli.
Hapana.